Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Bwana, kuna jambo ambalo kiukweli tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana alifanya show kule Zanzibar maeneo ya Kizimkazi, na hii ni kwa niaba au imezaminiwa na Mr President, sorry Madam President Mama Samia Suluhu pande hizo za Zanzibar. Sasa hili tukio bwana limemake headline sana, hususan baada ya Harmonize kufanya show kali kweli kweli kule Zanzibar Kizimkazi, na watu ni wengi sana kiukweli walijitokeza kwa ajili pia ya kusupport, lakini vibe lilikuwa ni la hali ya juu mara tu baada pia ya Harmonize kupanda on stage na kufanya mambo mazito kweli kweli pande hizo za Zanzibar. Ni kutokana na kwamba watu bwana walikuwa na vibe kweli kweli baada ya kumuona Konde Boy amepanda on stage. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba issue ya tukio hili ni kwamba limeripotiwa na media tofauti tofauti hapa Tanzania, lakini kitu ambacho kimekuwa surprising zaidi ni kwamba Wasafi nao pia wameripoti tukio hili. Kwa kawaida huwaga tunaona kwamba watu wengi sana walikuwa wanachukulia kwamba media ya Wasafi kama vile ina ubaguzi fulani hivi, hawampagi interview Harmonize, na sio tu kwamba hawampi interview Harmonize, hata wakiwa wanaposti habari nyingi sana kumuhusu Harmonize ambazo ziko positive, habari za positive kumuhusu Harmonize huwaga hawaposti, wanaposti negative. Umeona bwana eh? Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ilikuwaga noted kwamba Harmonize bwana ni kwamba kila akipostiwa pale Wasafi huwaga wamtagi social media handle yake pale kwamba wamtagi Harmonize, huwaga anaandika tu Harmonize ile kwenye kama hashtag, lakini sio kwa kumtagi specifically kabisa kwenye account yake ya Instagram. Sasa this time around bwana, mambo yamekuwa ni tofauti. Wameposti kitu ambacho ni positive kumuhusu Harmonize, tofauti na hapo awali ilikuwa ni kwamba habari ikiwa ni negative ndio huwaga inapostiwa mpaka Wasafi, na yeye mwenyewe pia alikuwa ana complain kuhusiana na hii issue, lakini this time around bwana, mambo yamekuwa tofauti. Wameposti kuhusiana na show kabambe ambayo ameifanya Harmonize kule Zanzibar, na wameandika hapa katika page yao ya Instagram, wameandika kwamba Wasafi, hii ni Wasafi FM, wameandika kwamba Konde Boy Harmonize akiwa on stage usiku wa Samia na Kizimkazi katika uwanja wa Kashangae hapa Paje visiwani Zanzibar. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii bwana ni kwamba page nyingi tu huko mitandaoni zimereact kuhusiana na swala hili. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana, tokea lini Wasafi wakamposti Konde tena kwa mazuri na kazi nzuri ambazo anazifanya mpaka waanze jana kumposti tena kwenye peji yao. He, kweli wapinzani vigeugeu hawa. Umeona, hiyo ni moja kati ya page wameandika hivyo kwamba wameshangazwa kuona kwamba Wasafi bwana wameposti habari positive kumuhusu Harmonize, yani wamemsifia kwa show ambayo ameifanya huko Zanzibar. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile nataka hapa nikuambie tena kuna page nyingine nayo pia wameripoti the same thing, wameandika kwamba bwana, leo nilikuwa nimelala ghafla nikaamka na kukutana na hii kitu, nimeshtuka kweli kweli. Kwa hiyo hakuna bifu, si ndio? Hakuna bifu, si ndio? Basi waende wote Mtwara Wasafi Festival. Umeona bwana watu wanakuambia kwamba sasa hivi mabifu yanaanza kupotea na watu wana wish kwamba Harmonize bwana kama vipi na yeye pia aende Mtwara kwenda kuperform katika Wasafi Festival ambao this time very soon ni kwamba Wasafi Festival bwana, lile tamasha ambalo linasimamiwa na Wasafi wenyewe pamoja Wasafi FM na Wasafi TV, lakini pia vile vile Diamond Platnumz akiwa kama CEO wa hizi media bwana na CEO wa Wasafi kama music label, ni kwamba wanaenda kuperform Mtwara. Umeona bwana, Harmonize ameshawahi kwendaga kuperform kule Kigoma, lakini show ya Harmonize kule Kigoma ilikuwa ni kali sana na jamaa alipokelewa vizuri mno. Sasa watu wengi sana wakawa wanauliza kwamba je, iwapo kama Diamond akienda Mtwara, je, atapokelewa vizuri? Kwa sababu kule Mtwara tunajua kabisa kwamba ni nyumbani kwa kina Harmonize. Umeona bwana, kule ni Konde Village kwenyewe. Sasa je, watu wanahisi kwamba Wasafi Festival kule haitopokelewa vizuri? Umeona? Lakini kwa jinsi hali inavyokwenda watu wanadai kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize naye pia kama vipi wamkaribisha aende akaperform Wasafi Festival. Umeona bwana? Haya, kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana, hii ni kama shukran wanatoa baada ya kuona ile posti ya Konde kusema kwamba atakuwepo Mtwara. Imefanya wakauza tiketi nyingi. Sasa wameamua sasa na wenyewe pia hawawezi wenyewe tu, wakasema kwamba asante Rajabu, na ila hiyo ndio maana yao. Naona bwana wameandika hivyo.
Haya, watu wanasema kwamba of course katika ile show ya Mtwara ya Wasafi ni kwamba Harmonize pia aliwaambia watu wake wa kule Mtwara kwamba waende wakampokee Diamond, waende wakahudhurie hiyo Wasafi Festival na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na nataka hapa nisome baadhi ya comment ambazo wadau wamezungumza kuhusiana na suala la Wasafi kuposti kwa mara ya kwanza kuposti vitu positive kumuhusu Harmonize. Kuna jamaa hapa anaitwa Nila Udizi ameandika kwamba bwana, sisi ndio tunapenda hizi bifu. Mambo ya kutokuwepo kwa bifu hatutaki. Kwa mtu anasema kiukweli mimi sijataka, mimi nataka hili bifu lao liendelee, vinginevyo huu muziki utalala. Kwa mtu anasema kwamba bwana, na Mtwara pia haendi. Oya Konde nisikilize mimi. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwa nini? Kwa nini mmemweka Juma Lokole? Kwa mtu anasema bwana, slide ya mwisho ya Juma Lokole imetuchekesha. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba kama unataka dhambi sogeza mbele. Kwa mtu mwingine anasema bwana haya bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Okay, ngoja tuendelee kucheki comment hapa ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii situation. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, Mtwara Harmonize hawezi kwenda mwezi wa 9 anapaelewa vizuri. Okay, kwa mtu mwingine bwana, hiyo ni media sio Wasafi Lebo au Diamond. Kama wanapiga ngoma zake sio shida kuposti event hivi. Unajua kuwa Chibu alimtoa. Okay, ngoja tuishie hapo. Kwa mtu anasema bwana, bado hamjaongea mtasema tu. Kuna mtu hapa anasema kiukweli akiwepo mniue niko pale. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema naona sasa hivi ameamua tu support mambo ya Konde, sio kitu kibaya, lakini waendelee kufanya hivyo hivyo, kijana kweli anafanya vizuri. Yeah. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza baada ya kwa mara ya kwanza kama watu wanavyosema huko mtandaoni kwamba Harmonize ameanza kupostiwa na Wasafi katika peji zao na wamemposti kwa kitu ambacho ni positive. Mara nyingi sana huwaga wanamposti kutokana na vitu ambavyo viko negative, kiki za hapa na pale ambazo ziko very negative kwa upande wake, lakini this time around wameamua wabadilishe na wameposti kuhusiana na show kali ambayo ameifanya kule Kizimkazi Zanzibar. Umeona bwana, na hivyo ndivyo watu walivyolipokea ili swala. Wamehusisha pia na issue ya kwamba Harmonize naye pia alishatoa support au alichangia katika uhamasishaji wa show ambayo inaenda kufanyika kule Mtwara ambapo ni kwao. Kwa hiyo in short ni kama vile wanataka kusquash ili bifu liishe kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Umeona bwana, the same way ambavyo tunaona kama vile pia bifu la Diamond na Alikiba linavyozidi kufifia kadri ya siku zinavyozidi kwenda. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.